Roho ya kiburi. Unasahau kuna waliosoma kukuliko.
Hey, guys, yani mapasta si wamejamu. Huyu pasta unajua siamini hata kama anaweza shambulia William Ruto face to face pale Kajiado saa hii venye tunaongea. Yaani anaambia rais, wewe uko na kiburi. Baada ya wananchi kukuchagua ukawadharau. Baada ya viongozi kukusaidia kufanya kampeni ukafaulu, umeamua kuwafukuza, umeamua kuwadharau, hauna shukurani. Nakwambia mambo yamechemka. Ensure umenilikeia video tafadhali ili fikie watu wengi. Asanteni sana. Sikiza hii mambo sasa yamechemuka.
Kushukuru. Mtu anasema ni elimu yangu imenifikisha hapa. Unasahau kuna waliosoma kukuliko lakini hawajafika mahali ulipo. Unajisifia bidii yako, unasahau kuna yule anasota, ana haso kukuliko lakini hajafika mahali umefika. Wapendwa, tuweni watu wa shukrani. Haleluya. Jambo nyingine ambapo tunaliona hapa ni ya kwamba unaposhukuru, actually thanksgiving is to acknowledge the sovereignty and the sovereignty of God, his power and his greatness. Kwa hivyo leo ni asante sana Mheshimiwa Judy Pareno na wote waliokusanyika hapa, akiwemo rais wetu wa jamhuri letu la Kenya, kuambia Mungu asante. Ni jambo ambapo tunatambua ukuu wa Bwana, tunatambua uweza wa Bwana. Jambo nyingine ni ya kwamba thanksgiving changes our attitude. We become humble and we become servants. Unapokuwa na moyo wa shukrani, inakufanya unyenyekee, unanyenyekea. Watu ambao husema asante ni watu ambao wanafaulu kushinda roho ya kiburi. Mpendwa uliye mahali hapa, njia moja ya kushinda roho ya kiburi ni wewe kuwa mtu wa shukrani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapokaribia kuhitimisha ujumbe mfupi siku ya leo wa kuwa mtu wa shukrani, ninataka kusema ya kwamba thanksgiving unlocks greater blessings. Shukrani inafungua baraka kubwa. Umewahi kuliliwa na mtu akiwa na shida, anakwambia nisaidie na hii pesa, nisaidie nimekwama mahali, alafu mara moja unamtumia, unaguswa na unamtumia hiyo pesa, lakini unakaa unashindwa, mbona hajasema asante? Unaenda kwa simu unaangalia, ama ilienda kwa wrong number. Kweli alipata vile alivyonililia kwamba ana shida, inawezekana nilituma kwa wrong number. Maana unatarajia kusikia neno la asante. Halo? Vivyo hivyo Mungu anapenda kuambiwa asante. Na mtu anapokushukuru, kuna watu wanajua kushukuru, wapendwa. Na hata we ukiwa mwanadamu, ukifanyia mtu kitu ambaye unafikiri ni kitu kidogo, kisha akushukuru kwa dhati, unasikia hata sijakufanyia jambo, ni afadhali hata nikufanyie jambo kubwa zaidi. Unakuwa na moyo wa kumfanyia jambo kubwa zaidi, si ni hivyo wapendwa? Vivyo hivyo leo tumekuja kumwambia Mungu asante. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile kumwambia rais wetu wa Kenya Daktari William Samoei Ruto asante kwa kutupatia kiongozi katika eneo hili letu. Tunasema asante. Mungu akubariki, akupe maisha marefu, akutane na kila hitaji la moyo wako. Kwa hivyo tuko hapa kwa kushukuru, na unaposhukuru inafungua milango mingine mingi. Haleluya! So leo ninaamini kwa neema ya Mungu, mbingu leo, Mheshimiwa Judith Pareno, kwa sababu ya kumshukuru Mungu, leo Mungu wa mbinguni anafungua milango ya baraka zaidi. Atakubariki, atainua jamii yako, atakutana na tamanio na haja la moyo wako kwa sababu ya kuwa na shukrani. Na ninaamini vivyo hivyo kwa rais wetu mpendwa, ya kwamba hata yeye apokee shukrani zetu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
So nataka kutamatisha kwa kusema hili neno. Biblia inasema katika Zaburi 107 verse 21 to 22. Inasema hivi. No, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusoma 116, sorry, Zaburi 116 verse 12. Kwa sababu ya muda najaribu kufupisha, nitaacha zinginezo. Biblia inasema katika Psalms 116 verse 12, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Na inajibu kwa kusema nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Mheshimiwa wetu Judith Pareno, endelea kutangaza jina la Bwana, endelea kumwambia Mungu, ni wewe umeniteua kwa hii cheo na nitafanya kusudi lako kwa kutumikia wananchi na serikali hii ya Kenya. Mstari wa 14, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote. Yawezekana ninaamini ya kwamba alisema siku ile Mungu utanitendea nitaandaa sherehe ya shukrani. Na ashukuriwe Mungu, leo tuko kwa hiyo sherehe ya nini? Ya shukrani. Haleluya. Pia mstari wa 17 inasema nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana, naziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote. Mungu anapokutendea kumbuka kumshukuru. Mwambie jirani na kushukurani si kwa siri. Shukuru kabisa. Wacha watu wote wajue unasema asante. Wacha watu wote wajue una moyo wa kushukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuinamishe nyuso zetu wakati huu. Nataka tuinamishe nyuso zetu. Fungua kinywa chako tu mshukuru Mungu hata kwa wema ambaye ametutendea kama watu wa Kajiado County. Tunamshukuru Mungu. Pia gavana wetu yuko mahali hapa kushukuru Mungu kwa sababu tuko hii county na wengine wote ambao wamekusanyika, tuko hapa kusema asante. Mwambie tu Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa sababu ya hii cheo ambayo umetupatia, hii ofisi ambayo umetupatia, tunakushukuru. Anapotendewa mmoja wetu, Kajiado mzima tumetendewa. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwema. Asante Mfalme, tunakushukuru na kukuinua. Wakati huu nataka tutoe pia sadaka zetu za kumshukuru Mungu, na kwaya yetu watakuwa mahali hapa wakitupatia wimbo ya kumtolea Mungu sadaka, tukimshukuru Mungu. Wewe na mimi tumshukuru Bwana, kila mmoja wetu mshukuru Mungu. Just get hold of your thanksgiving offering unto God. Nafikiri tutapewa namba pia ya paybill kwa wale ambao wako nayo katika mtandao. Ninataka tumshukuru Mungu wakati huu kwa dhabihu zetu, kwa sadaka zetu, alafu tutaenda kuombea hii jamii ya mama yetu Mheshimiwa Judith Pareno, na tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye is very key in this family, Reverend wetu Adam Ita, na tutaenda basi kumpata mahali hapa ambapo ataweza kutuongoza na tutaweza kukabidhi mheshimiwa wetu pamoja na jamii yake katika mikono ya Mungu iliyo na nguvu. Wakati huu nataka kusoma hii namba ambayo, asante. Basi kuna hiyo namba itawekwa kwa screen na tutaweza basi, kama na wengine kuna vikapu, ninaomba tutaweza kutoa mahali ambapo tunahitajika kutoa katika jina la Yesu. Mungu Baba, pokea sadaka zetu za kukushukuru. Tunasema asante na tunatambua kama sio wewe hii baraka haingekuja kwetu, lakini